Yo, yo. Got the boy coming number one. Body side, yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion, utata umezuka kidogo baada ya Marioo na Harmonize kufanikiwa kuachia wimbo wao mpya ambao umetangazwa tokea siku ya juzi, na wakatengeneza pia picha ambazo zilikuwa zinawaonesha wakiwa wamekaa kwenye bao fulani hivi kama mfanano wa moja kati ya picha za watu maarufu duniani. Namzungumzia Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi ambao walifanikiwa kuweza kuachia pia picha ambayo ilikuwa inafanana na hiyo. Then leo tukaona pia Marioo pamoja na Harmonize wakiwa wameachia picha sample ile ile ambayo ilikuwa inaonesha ujio wa wimbo mpya ambao wao walikuwa wameutangaza siku kadhaa zilizopita. Sasa nikwambie tu ya kwamba tayari wimbo umekamilika, na of course nilikuwa nishawaambia majira ya siku ya leo ni lazima tuhakikishe kwamba hii video imekuja hewani. Sasa moja ya vitu ambavyo vimeleta shida ni sehemu ya comment section baada ya huu wimbo kutoka. Wimbo umetoka majira ya saa 6 za usiku, usiku wa kuamkia siku ya tarehe 12 ya mwezi huu wa kwanza 2024, ambapo Marioo alipost kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya YouTube wimbo huu ambao unaenda kwa jina la Away Official Music Audio, Marioo and Harmonize. Hapa kwanza ni kuinform tu ya kwamba huu sio wimbo wa Marioo na huu sio wimbo pia wa Harmonize. Huu ni wimbo wa Marioo pamoja na Harmonize, yani wote wameshirikiana na wote wanaumiliki. Kila mmoja anaweza kuutumia wimbo huu kwenye show zake binafsi, na kila mmoja anaruhusiwa kuutumia huu wimbo kwenye jambo lolote ambalo litamuingizia pesa binafsi. Kama mnakumbuka moja ya nyimbo ambazo zilikuwa zimeshatoka kipindi cha nyuma ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Naogopa, Marioo na Harmonize pia walifanya kitu hiki hiki. Haukuwa wimbo wa Harmonize na haukuwa wimbo wa Marioo, ulikuwa ni wimbo wao wote, yani kila mmoja anaumiliki. Ndicho kitu ambacho kimefanyika pia kwenye hii ngoma mpya ambayo inaenda kwa jina la Away. Sasa kwa wale ambao wamefanikiwa kuweza kutazama na kuisikiliza mpaka sasa hivi, imekuwa ni ngoma ambayo imechanganya mashabiki kwa kiasi kikubwa. Wale ambao wanampenda zaidi Konde Boy wanasema Konde ndo ameua, na wale ambao wanampenda Badi wanasema Badi ndo ameua. Mimi niko hapa kuweza kuletea uchambuzi huu wa huu wimbo ili uweze kutambua vitu ambavyo vimejitokeza kwenye huu wimbo, na utaniambia pia kwa upande wako wewe umeionaje, umeipokeaje, ukali wa wimbo huu unaupa grade namba ngapi? Lakini nikwambie tu ya kwamba wimbo tayari umetimiza masaa 8 kama nilivyokuambia, ulitoka usiku wa kuamkia siku ya leo, na wakati unatoka mwanzoni naipokea notification ulikuwa na watazamaji 4000. Sasa hivi tayari umetimiza idadi ya watazamaji wapatao 50,000. Lakini katika hali ya kushangaza, huu wimbo bwana umefanikiwa kuwa na likes nyingi sana. Una likes zaidi ya 7,900 tokea umetoka. So unaweza kuona ni kwa kiasi gani ambavyo mapokezi yamekuwa ni makubwa na watu wanaonesha ni kwa kiasi gani pia wameweza kuipokea na kuikubali pia nyimbo hii. Lakini pia umefanikiwa kuweza kuwa na comment zaidi ya 1,400. Kitu ambacho of course comment waga ni sehemu moja ngumu sana kwa wasanii. Yaani sehemu ambazo zinawasumbua kupata idadi ya wafuasi kubwa ama walio wengi ni sehemu ya comment section. Hapo waga ni pagumu sana. Lakini kwa mfano nikusomee baadhi ya comment ambazo nimefanikiwa kuweza kuzipitia kwenye kati ya hizi comment 1400 uweze kuona ni kwa namna gani ambavyo watu wamekubali na watu wameweza kuridhika na kile ambacho umeweza kutolewa. Kwa mfano nikianza na comment ya kwanza kabisa kutoka Wasafi TV 75. Hii sio Wasafi TV yenyewe, hii ni account tu ya mtu, kwa sababu pia kwenye picha anaonekana divorce. Amesema hivi: wa kwanza mimi hapa, naomba mnipe tu hata likes 10 nitakuwa nimetosheka. Na huyu Wasafi TV 75 akapata likes zipatazo 339 wakati ameomba likes zipatazo 10 tu. Unaweza kuona pia alipata replies, yani wale watu ambao walijitokeza pale na kuweza kureply kwenye kile ambacho alikuwa amekizungumza walikuwepo 73, moja kati ya ishara ambayo inaonyesha kwamba yo wamekubali sana alichokifanya. Lakini pia Samuel alikuja akasema, Marioo na Harmonize, their chemistry is like a bomb. Yani Marioo na Harmonize chemistry yao huwaga ni ya hatari sana, Huyu jamaa inaonekana anakubali sana hawa watu wawili akikutana, kwa sababu wanafanya vitu ambavyo ni vikubwa zaidi. Lakini pia Charles alikuja akasema, Marioo and Harmonize, they never disappoint, they are not pregnant but they deliver. Ya kwamba ndugu zanguni, Marioo pamoja na Harmonize huwa hata siku moja hawaharibu. Yaani hawa jamaa sio wanawake ambao labda wana ujauzito, lakini siku zote wanazaa. Wanatoa vitu vikali. Nadhani amemaanisha hivyo. Kuna mtu ambaye amekuja akasema, this combo never disappoints me. Konde always is on fire. Shabiki namba moja kabisa wa Harmonize anakuambia kwamba bwana, hii collaboration hawajaniangusha kabisa. Yaani hapo Harmonize ameua sana zaidi. Lakini Maina anasema another masterpiece 2024, happy new year to all people who love good music. Akimaanisha kwamba ndugu zanguni, tumeipokea tena ngoma nyingine mpya na nzito. Mwaka 2024 umeanza vizuri, heri ya mwaka mpya, ikabidi aseme hivyo. Anasema Konde always is on fire like a bomb. This combo never disappoint us. Huyu anamkubali zaidi Harmonize, anasema da, ni hatari sana. Kuna mtu ambaye amekuja akasema, mimi niseme ukweli, mwana has_billion, natamani kuwasikiliza zaidi na zaidi na zaidi mkiimba pamoja, maana hii combination ni heaven sent. We are so proud to have these two incredible artists in Tanzania, Marioo and Harmonize aka Tembo. Mnatukosha sana, hongereni kwa mziki mzuri mnaotupa. I'm sending this love all the way from United States. Huyu akituma salamu hizi kutokea nchini Marekani. Big Bon anasema, if you are reading this 2090, I was here in 2024. The jam by Marioo and Konde Boy was by hit. Big Omi from Burundi anasema kama unaisoma hii comment mwaka 2090, yaani anazungumzia miaka 66 ijayo. Ndugu yangu, miaka 66 ijayo unaweza kukuta wote tutakuwa tumeshapukutika. Ambao tuna miaka kuanzia 20 kwenda juu, miaka 66 ijayo, huenda tutakuwa wote tushalala. Tuko kwa heaven. Tuko Firdaus, Mwenyezi Mungu akibrace kwenye hilo. Of course, nao pia comment kutoka kwa Muhira anasema, how comes these two never disappoint us? This is like a masterpiece. Ndugu zanguni, hawa jamaa hawajawahi kutuangusha kabisa. Yaani hii ni ngoma moja nzito halafu nzito tena. Shabiki mmoja anasema hivyo. Kuna mtu ambaye amekuja akasema, two young talented Tanzanian, I'm from Southern Sudan. Huyu anatokea Sudani Kusini. Anasema hawa ni vijana wawili ambao wamejaliwa kipawa kilichotukuka. Mimi nikalazimika pia kuweza kuwaletea hii. Mashabiki wamepigana kwa design kama hiyo. Kwa asilimia kubwa nadhani wamependa. Kwenye comment ambazo zote nimezisoma, sijaisoma comment ya Marioo peke yake, Konde zimesoma kama tatu. Watu wana appreciate kile ambacho kimefanyika. Nani ambaye kwa upande wako unahisi amefanya maangamizi zaidi ya mwingine? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment. Of course, mimi kazi yangu ni kuwa nikiendelea kuwasogezea na kuwapa zile update ambazo ninakuwa nimezipokea kwa ajili yenu. Endelea kwa sehemu ya has_billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.